Mtazamaji wa Big Stars TV, tuko na kitasa wetu Hamad Waziri ama unaweza kumuita Kuku, amerejea uwanjani. Na kama unakumbuka vizuri, Hamadi aliumia kwenye mechi dhidi ya Simba ambayo tulikuwa nyumbani. Amerudi baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, na pia nikukumbushe Dr. pia alishatoa statement yake kama una kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo atatuambia sasa hivi anaendeleaje, anajisikiaje, anaweza kurudi kwenye mechi ya Dodoma Jiji, mwalimu akimpa nafasi anaweza kuendelea na kijiti ama bado tumpe muda. Mimi naitwa Nasma na hii ni Big Stars TV. Subscribe, like na comment ili usipitwe na chochote ambacho kinaendelea hapa. Mambo Hamadi?
Poa poa, mambo.
Poa, uko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Umepona kabisa?
Ya, nimepona kabisa kabisa,
Unaweza kukimbia uwanja wote huu.
yaani safi tu.
Okay, unatuambia sasa hivi unaendeleaje, kwa sababu pia daktari alituambia ulitakiwa ukae nje kwa kipindi fulani. Sasa mashabiki wa Singida Fountain Gate wanatamani kujua maendeleo yako sasa hivi yapoje?
Alhamdulillah, sasa hivi naendelea vizuri mpaka nimeanza mazoezi na timu, niko safi kabisa.
Mazoezi magumu au mepesi mepesi?
Mazoezi magumu kwa sababu nimetoka kwenye injury, kwa lazima nirudi, kwa hiyo mazoezi hawezi kuwa mepesi.
Okay. Sawa. Kwa hiyo ikatokea nafasi labda mwalimu akakupa nafasi katika mechi ambayo inafuata dhidi ya Dodoma Jiji, uko tayari kurudi mzigoni?
Hapana, bado kwa kucheza mechi, ufito wa kucheza mechi bado, kwa sababu sijakuwa na timu muda mrefu. Pia mwalimu hawezi kutupa nafasi kiasi hicho, kwa sababu sikuwa na timu muda mrefu, karibia wiki 3 ndio nimeanza mazoezi wiki hii. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kwa kucheza mechi bado sasa hivi.
Okay. Kwa namna ambavyo umerudi, wenzako wamepokeaje? Mwalimu mpya umempokeaje? Kwa sababu kama kumbukumbu zangu ziko sawa, ndio kwa mara yako ya kwanza unakutana naye.
Wenzangu wamenipokea vizuri, mwalimu amenipokea vizuri, timu iko vizuri kwa ujumla, alhamdulillah kwa kweli.
Jiji.
Mimi naomba wapambane kama mechi ambazo zimepita ili tuweze kupata matokeo, tuendelee kurudi kwenye nafasi yetu. Najua wako vizuri, Mungu awatie nguvu, awatie moyo upambanaji, tuweze kupata matokeo mechi ya ugenini, timu irudi kwenye nafasi yake.
Shukrani.
Asante sana.